Hakuna ila ni Mungu mmoja, so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Yeye si mtaradhi, Mwenyezi adhima, ametandaza ardhi umandani mwetwa chuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kama ilivyo ada na desturi, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya historia, historia za wanajamati wa kusini na jamati mbalimbali za kusini. Kwani hivi leo tupo katika mkoa wa Mtwara, katika wilaya ya Masasi, katika kijiji hiki cha Mkarakate, tukiwa na mwanajamati nguli wa muda mrefu ambaye atajitambulisha na pia na yeye pia tupate maelezo yake ya namna alivyojiunga, mapito yake ya kiimani na anaendelea vipi. Baada ya
Mimi jina langu ni Shaibu Saidi, ni ndugu yake huyo Bwana Amani, ambayo mimi Bwana Amani ndio niliyomfuata mimi kwenye jumuiya. Kwanza historia fupi, mimi nilizaliwa mwaka 1969 kijiji cha Ujamaa Chitowe, wilaya ya Nanyumbu. Wazazi wangu walihama mwaka 73 kuja hapa Mkarakate. Wakati wamehama, wakati nipo mdogo kama na umri wa miaka 3 hivi tuseme. Kwa tulipohamia hapa, muda huo baada ya kutahiriwa mwaka 79, mwaka 82 ikawa nikasikia habari hizi za jamati Kadiani, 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 Kadiani. Wakati huo kaka yangu amejiunga, yupo na mama, yeye alikuwa anaishi Chitowe huko, ikawa mama yake mzazi alikuwa anakaa hapa Mkarakate, ndiye alikuwa amemfuata yeye. Sasa ndiye yeye alikuwa mwanajumuiya Kadiani, Kadiani. Sasa kaka anakwenda kule na anashirikiana wale wanakuja, mimi anakuja na mimi ananihubiria, bwana kuna mama yetu yule Kadiani. Hasa mimi wakati huo sielewi, na mimi ikawa dunia imeniandama, ikawa nafanya shughuli zangu tu ambazo nilikuwa sijali wala nini.
Ndio
Baadaye mwaka 85 ikawa nashirikiana na huyu kaka, ikawa naenda kusali, nasali naye pamoja, lakini bado sijajiunga. Ananipa vitabu fulani na visoma. Basi baada ya siku hadi siku ikawa imani ile inakuja taratibu taratibu. Baadaye nikaondoka mwaka 90, nikaondoka nikaenda zangu Songea, ikawa imani ile sasa imeondoka kidogo.
kutokana na harakati za kimaisha.
Kwa hiyo nimekaa kule Songea, nikakaa mpaka na 2000 nikarudi hapa Mkarakate. Mkarakate hapa nikamtafuta mchumba, kwa kweli nikaona 2000 nikazaa mtoto mmoja, nikazaa naye mtoto mmoja na 2003, 2003. Basi mimi nikakaa nikatathmini, hivi mimi si nilikuwa kwenye jumuiya kule ilikuwa na kaka tunaambatana. Sasa kwa nini mimi sasa nilikuwa na swali Sunni. Nienda Sunni pa na swali na lakini sasa imani yangu kwa kweli
Upate utulivu kwa
sikupata utulivu wowote kwa sababu nilisoma sijajiunga, lakini nikiangalia na taratibu za Sunni na Ahmadiyya nikaona la vitu vingi. Ingawa na imani yangu ilikuwa ipo tu kwamba mimi hapo kuna siku nitajiunga na jumuiya.
Na jamati.
Basi kawa yule kaka hachoki kuniita, ananielekeza. Baadaye na 2005 nikakata kauli, nikasema bwana afadhali nijiunge moja kwa moja. Nikachukua baiati, nikamwambia kaka mimi nipe baiati. Akasema kweli? Akasema nipe kabisa.
Na kweli mimi nikaijaza ile baiati. Kuijaza ile baiati ikawa nashirikiana sasa
Kwa ukaribu zaidi.
Nipo karibu nakuja na napata mafundisho na nasoma hiki, tunaenda naye pamoja na swali Ramadhani tunafunga pamoja na nini, lakini baadaye imani ikawa ikashuka kidogo. Kwa kweli ikawa nimeizama sana kwa dunia, nikaizamia sana kwa kweli, ni misukosuko, lakini imani yangu iko pale pale.
Kwenye dunia.
Hapana, mimi mambo nayafanya, lakini hapana, sina kimbilio. Nitakimbilia wapi? Alafu haya ninayofanya ndio si mazuri. Na imani yangu ikawa hapana, mimi siwezi kuingia dhehebu lolote lile. Imani yangu ikikamilika, siwezi kuingia dhehebu lolote lile zaidi ya jamaati.
Nitarudi katika utaratibu wangu.
Basi kawa naenda, kaka hachoki, ananiambia bwana, vipi bwana mdogo, mbona unakokwenda si kuzuri? Kweli bwana, unakokwenda sio kuzuri, lakini nitajitahidi tu, nitajitahidi. Umauti, lakini kumbuka umauti siku yoyote. Nasema mimi nitajitahidi, nitajitahidi siku yake, lakini umauti kumbuka, haya mambo yote nayafanya, siku moja tu roho yako itaondoka. Sasa utafanya lini? Unaikumbuka baiati ulijaza? Nasema ndio nilijaza. Sasa kweli hali yangu inajisuta, nifanyeje? Nasema hapana. Nikarudi tena, nikasema bwana kaka, mimi nimesharudi tena. Kule kweli, yani nimeangalia sina sehemu ya kujiunga, sina dhehebu yoyote ya kujiunga zaidi ya Ahmadiyya. Basi karibu tunaenda naye. Kwa kweli mpaka sasa hivi, kwanza nilipokifanya, kwa sababu mimi maana sifichi, mimi pombe nilikuwa nakunywa sana. Sasa athari yake niliyokiipata ni mbaya mno. Athari nilikuwa naipata mbaya sana, kwa sababu siku moja nililala nimeota sio chini safari tatu hizi nani njozi hiyo.
Njoo.
Nimelala naona ikanijia njozi fulani ambayo kwa kweli nilijihisi kama nataka kupoteza maisha.
Maisha.
Naambiwa kwamba huu ndio mwisho wako leo. Yaani hapa wewe hakuna msaada wowote ambao utaupata. Nasikia yale maneno na nipo mzima. Sasa nimeamuka, mke wangu amelala. Sasa wakati huo kwanza mke wangu analea, amelala pale na mtoto wake. Sasa nataka nimwamshe bwana, wewe huna uwezo huo wewe wa kuamka hapo kumwamsha yule. Hauna uwezo. Nimekaa mwalimu, nimekaa, huna uwezo wa kwenda pale. Sasa hapana. Sasa nataka niinuke ninanive hapa, hapana, wewe huwezi kuamka hapo. Yaani hapo wewe umekwisha, huna msaidizi tena. Hapo umeshakwisha. Nililia sasa hapo kwenye njozi, nalia nalia nalia. Sasa nifanyeje? La, eti yale aliyoongea kaka yale. La. Yaani leo ndio mwisho wangu. Yaani sina msaada tena. Yaani yupo pale. Kwa kweli nimekaa. Hiyo njozi sasa nimelala nimekaa, nashindwa hata kumwamsha yule pale. Kwa kweli nikasema basi ngoja nilaze tu.
Ni kama maono hivi.
Basi nimejilaza pale. Bahati nzuri nikaamuka. Moyo ulinidunda na jasho linitoka. Nikasema hivi nini, katamani usiku huo niamuke sasa nitawaza ni swali pale, yani kuhofu sasa kwamba kumbe tayari nataka niingie kwenye umauti ambao yale niliyokielezwa kwamba umauti utakukuta wakati hujajiandaa chochote. Kwa kweli nilifadhaika sana. Ndoto nyingine vile vile ikawa baada ya siku mbili basi nilipotelewa ile nani, nikaota vile vile kwamba yani nashindwa hata, nikaona oh, habari hizi hapa ngumu, kama mimi hapa nitakufa pasipo
Ngumu hiyo. Nikiwa katika hali ya hasara.
kujitambua chochote. Basi nikarudi tena kwa sasa bana, mimi narudi bana. Kwa kweli mimi sitarudia haya mambo. Sawa, ikawa tunani, ikawa yani mwisho kabisa wa siku hiyo. Ina maana kwamba nakengeuka leo ngoja kwani nani kidogo. Sasa siku ambayo nakengeuka nafanya hivyo, kitu kinachonikuta mimi, kwa sababu Hata mke wangu nimemwambia kwamba yani kuna mambo ninayafanya kwamba hii mwisho kabisa lazima ifike, kwa sababu si nafsi yangu mimi, ndani yangu mimi, sio mtu au kwamba nini, ila mimi nafsi yangu ndio inanisuta kwamba nikitumia, ina maana usiku, asubuhi ile nikiamka kwanza na hofu, halafu kila ninapotembea naona kila mtu anashojua mimi nimefanya kitu gani, halafu hofu yangu najisikia kwamba kama kwani sasa kwanza hofu mimi nimefanya nini? Yaani kama nimefanya uhalifu, nimeua, sijui kwamba nikimbilie wapi. Wakati mwingine naweza sasa kama maisha haya si afadhali nife tu. Inafikia hivyo kwamba yani ninapotembea kila mtu ananiona kwamba wewe umefanya mambo, umefanya, hata kama nimefanya kwa siri, wewe tu, yani nafedheheka tu kila ninapopita. Na wakati mpaka natoka kule naenda kuswali na kuja huku, wewe kila mtu ananizomea, naona kama ananizomea tu, wewe unafanya nini hata? Sasa hofu inanijia. Sasa nikirudi nakaa nyumbani, mimi najiuliza mimi nimeua? Kitu gani ambacho kinachonikuta mimi mpaka mimi nimeua mpaka hofu ile nikuta mimi? Kwa kweli habari hizi sio nzuri. Kwa hiyo ndio matatizo ambayo kwa kweli yamenikuta kiasi kwamba mpaka sasa hivi, yani kulingana na kuishi kwangu, imani yangu ilivyo kwa sasa hivi ndio inanipa faraja sana kwamba nikitulia imani yangu ile, yani naishi kwa faraja sana. Kwa sababu sasa hivi hapa hata na mke wangu na watoto nawaelimisha na imani yetu ipo pamoja tu kwamba yani bado tu mke wangu bado hajaamua nini, kwa sababu imani sinajua ipo tofauti tofauti, na yeye alizama kwenye sunna hawezi, kwenye sunni hawezi wala nini, lakini kwa faida kwamba kila ninapomuomba Mwenyezi Mungu kitu fulani huwa nakiona kabisa napatiwa. Muda huu nilikuwa natumaini kuchukua kitu kuchimbia shambani na nini, lakini mwaka huu nikamwambia hapana. Mwaka jana mwaka huu nikamwambia hapana, hebu achana naye masuala kama haya. Kwa sababu imani nilikuwa naye tangu muda kwamba mimi siwezi kufanya mambo, lakini mke wangu akaniambia baadaye kama ukitaka fanya wewe, mimi sina. Yani imani ya kusema kwamba kutumia ushirikina kufanya mambo, hii imani tangu muda. Sasa baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, yani basi tu sisi tunakutumaini wewe tu sasa kila kitu. Na mke wangu akakubali kabisa, yani haya basi nakuachia wewe, tumuombe Mwenyezi Mungu. Na kweli mafanikio Kila tunachokifanya mafanikio yanakuja, kila tunachokifanya mafanikio.
Yanaanza kupatikana.
Kwa hiyo ndio faida kubwa ambayo kwa kweli sitarajii kurudi kuna sehemu nyingine au dhehebu lingine, hapana. Mimi nitashikamana na Ahmadiyya mpaka nitaingia kaburini.
Haya, na tunashukuru tukiwa katika mwendelezo wa historia ya mzee wetu huyu, na alhamdulillah kwa fadhila za Allah mengi ameyaeleza, lakini kikubwa cha kujifunza ni kwamba Mwenyezi Mungu bado anasema na waja wake. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, kwamba wale wanaosema Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu kisha wakadumu katika, Mwenyezi Mungu anawateremshia malaika. Huyu bwana alikuwa katika nidhamu ya jamati, ikawa anapata maanguko fulani, lakini nafsi yake ikawa inasema na dhamiri yake kwamba anakwenda si mahali sahihi, na alivyorudi katika system ya jamati, mambo ya tunguli na ndumba ambayo kimsingi yanatumika katika mifumo ya mashamba, anasema anaona nafsi yake inakataa kabisa. Na hii ndiyo faida kubwa ambayo kimsingi anaieleza ya kwamba inapatikanika ndani ya jamati na nje ya jamati kupata faida zinakuwa ni vigumu zaidi, kwa sababu ndani ya jamati tunatarajia kupata ulinzi mkubwa kutoka kwa Allah Jalali na si vinginevyo. Kwa hivyo kwa maelezo haya ambayo kimsingi anatupa ndugu yetu, tunadhani yanaleta mufida kabisa wa historia yetu hii ambayo tumeipata leo katika maeneo yetu ya hapa Mkarakate. Na baada ya haya tuseme tu ya kwamba Allah tuwafikishe na tuimarishe, tuzidi kuwa ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
Tena nashukuru kwa kututembelea kwamba yani hii itakuwa historia, naona itakuwa ya muda mrefu sana.
Bila shaka inshallah.
Kwa mimi na wasa hata wenzangu na kwa sababu imani ipo sehemu, kwa sababu unaweza kuwa unakosa imani, baadaye imani ikaja ikakurudia. Mwenyezi Mungu anakupa msaada, basi nashukuru.
Tunasema Allah azidi kutuimarisha na tufanyie wepesi pia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.